Ya siku 35 tuliomba mbele za Mungu na tulikuwa na mahitaji matatu. Hitaji la kwanza tulikuwa tunaombea kanisa letu, Mungu aendelee kulishikilia, iliendelee kuwa kanisa la uamsho, liendelee kuwa kanisa lenye nguvu za Mungu, na Mungu amefanya hivyo. Pigie Bwana Yesu makofi. Hitaji la pili tulilokuwa tunaliombea ilikuwa ni utulivu. Na mnakumbuka yaliyotusibu tarehe 29 nchini kwetu. Lakini ikatangazwa tena tarehe 9 ambayo ni siku ya uhuru kwamba ingejirudia. Nakumbuka tulipeleka kwa maombi ya siku 35, lakini Mungu ametusaidia. Nchi yetu tumeendelea kuwa tulivu, tunaendelea kuabudu. Hakuna sababu ya kumshukuru Mungu hapo. Tuseme Mungu amejibu. Haleluya. Lakini pia tukaomba Mungu kwa ajili ya hali ya hewa. Hali ya hewa mwaka huu ilikuwa inatisha. Katika maombi haya tukapeleka hilo hitaji. Mungu amejibu, hajajibu? Kwa hiyo tunahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na tutamshukuru Mungu wiki ya pili ya mwezi Januari. Katibu iwe rekodi Jumapili ya pili ya mwezi Januari. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyotutendea mwaka 2025. Itakuwa ni shukrani kubwa. Tutaiandaa vizuri. Bwana asifiwe. Na kila familia ijiandae kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ameyatenda katika familia yao. Kama kanisa tutajiandaa kwa ajili ya kile ambacho Mungu ametutenda kwa mwaka 2025. Haleluya. Na tunapomshukuru Mungu namna hiyo, tunapomshukuru Mungu, Mungu anapata utukufu, anapata sifa, anafurahia, anasema hakika nina watu. Mnakumbuka wakati Mungu alipotokea kwa ajili ya huduma ya ufunguliwaji, huduma ya uponyaji, tulimshukuru Mungu kwa sadaka kubwa. Mungu mpaka leo anatenda ndani ya kanisa la TAGPRC. Tembea makanisa yote kama utakuta mambo yanayotendeka mahali hapa. Ngumu sana, makanisa machache sana. Lakini kwa nini? Tulitambua kile ambacho Yesu alikuwa akifanya. Tulipotambua, tukathamini, na tulipothamini tukakusanyika. Na siku ile tuliwatoa wale watu ambao wameponywa kwenye huduma hii, tukawatoa huku mbele, waliobaki huko walikuwa wachache kama mnakumbuka. Kila mtu amebeba sadaka yake ya shukrani. Kila mtu amebeba maneno ambayo amemshukuru Mungu nayo. Kwa hiyo wiki ya pili ya mwezi wa kwanza tutafanya ibada kubwa ya shukrani kwa mambo haya. Haya mengine hata kama umesahau, la mvua utasahau. Haya, la mvua ukisahau, utasahau matendo makuu aliyotenda tarehe 9. Mimi nafikiri utasahau. Wenda huku kwetu hatutaelewa sana, lakini muulize mtu wa Arusha, muulize mtu wa Dar es Salaam, muulize wa Mbeya, muulize wa Mwanza, muulize wa Geita. Wapigie simu marafiki zako walioko huko, jamaa zenu wawaambie. Utajua kwamba Mungu ni mkuu. Bwana asifiwe. Baada ya matangazo haya matatu, ili la kukazia, tukitoka hapa tutaenda pale VCC, makanisa yote yatakusanyika pale kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2025. Hiyo ni ibada ya section. Section imeandaa na tuhua tunaye. Inapoisha mwaka unapoisha, tunakusanyika makanisa yote ya section, tunamshukuru Mungu kwa pamoja. Lakini pia wameniomba niwe mhudumu, na kwa sababu mimi nitakuwa mhudumu, alafu nikikukosa wewe, alafu unajua bosi wa pale ni mwangalizi. Mimi hapo ni mchungaji tu, nimeambiwa nihudumie, lakini bosi wa pale mwangalizi. Na kanuni ya kusema kanisa fulani lisimame na mchungaji wake, wanasimama. Kanisa fulani simame na mchungaji wake, wanasimama. Au mimi ndio mhudumu, kanisa la PRC simame na mchungaji wao, nasimama mwenyewe. Unaionaje hiyo? Naomba basi unitie moyo. Bwana asifiwe. Niwakaribishe kwenye neno fupi la Mungu. Neno la Mungu kwa ufupi. Na wale waliokuja kwa ajili ya maombezi, muaminini Mungu, Mungu atawatendea. Tutakuwa na muda wa kuwaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Fungua Biblia yako. Isaya Sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7.
Amen. Tasoma kwa msaada wa Mungu.
Karibu.
Isaya mlango wa 9 mstari wa 6 na ule wa 7. Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen.
Asante sana. Mwingine asome Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka wa 18. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 mpaka wa 18. 17, 14 hadi 18.
Tasoma kwa msaada wa Mungu. Mathayo mlango wa 17 mstari wa 14 hadi ule wa 18. Na walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Mstari wa 16, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akakemea pepo, naye akamtoka yule kijana. Alipoona tangu saa ile, akapona tangu saa ile. Amen.
Amen. Asante sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa neema yako, asante kwa sababu unaweza, una nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu mponyaji, mfalme wa wafalme. Tunajidhabihu mbele zako mchana wa leo. Naomba nitumie kama chombo chako kwa ajili ya watu wako. Nianene yale yanayotoka kwako Baba. Nitumie Baba kwa ajili ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na wewe kuhusu uwezo wa mtoto atakayezaliwa siku ya Jumatano. Huyu Yesu atakayezaliwa na tayari amekwisha kuzaliwa, tunachofanya ni kumbukizi la kuzaliwa kwake. Lakini kiukweli nimeambatanisha maandiko haya mawili ili uelewe kile ambacho Yesu amekuja kukifanya. Nabii anaona katika jicho la unabii aina ya mtoto atakayezaliwa kabla hajazaliwa. Na alipoona akaona ni mtoto wa aina yake, sio wa kawaida. Akaona huyu amejaa tepe za mamlaka kwenye mabega yake na bado hajazaliwa. Na akatangaza mbele ya Wayahudi akasema, maana kwa ajili yetu amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Hilo ni tangazo la nabii kabla mtoto hajazaliwa. Hiyo ni miaka 700 nabii anatabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Anasema tumepewa mtoto wa kiume. Huyu mtoto wa kiume anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake. Akataja majina ambayo yako hapo, na katika kutaja majina ambayo yako hapo anataja majina ya ajabu ambayo hakuna mwanadamu mwenye nayo haya majina, na hakufikiriwa kwamba kutakuwa na mwanadamu wa aina hii. Kwanza majina anayoyatoa anasema ni mshauri wa ajabu, jina la kwanza huyu. Alafu huyu mfalme atakayezaliwa huyo mtoto ni Mungu mwenye nguvu, jina ambalo mwanadamu hatakuwa nayo. Akaendelea akasema atakuwa baba Ni mfalme wa amani. Hakuna mwanadamu ambaye atakuwa mfalme akawa mfalme wa amani. Sasa baada ya Yesu kuzaliwa, watu ndio wanagundua hayo aliyosema nabii, lakini mwanzoni hayakuwa mambo ambayo wanadamu wanayaelewa kwamba huyu Yesu ambaye atazaliwa au amezaliwa. Hata watu wakampa majina madhaifu akiwa hapa duniani. Wengine wanasema mwana wa Mariamu, wengine wanasema mwana wa Yusufu, wakampa majina mbalimbali. Lakini kiukweli nabii ndiye aliyepatia. Nabii anasema huyu mtu anayezaliwa, huyu mtoto, na ni mtoto wa kiume, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Na unapozungumzia mfalme, hakuna aliye juu ya mfalme isipokuwa Mungu peke yake. Na hakuna na mfalme akikuhukumu, hakuna atakayeweza kuondoa hiyo hukumu isipokuwa Mungu peke yake. Sasa ili Yesu aonekane yuko juu ya wote, wewe angalia kilichotokea kwa Nebukadneza wakati alipowahukumu kina Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego, ili ionekane yeye ni mfalme wa falme. Maana yule mfalme aliyewahukumu kwamba watupwe kwenye tanuru la moto ni mfalme, na hakuna ambaye angeweza kuwaokoa kwa mkono wa mfalme. Hata jeshi haliwezi. Akitamka neno, jeshi linatekeleza. Bwana asifiwe. Hapakuwa na namna, na kwa sababu hapakuwa na namna ambapo ingetokea kwa sababu ya huyu mtoto aliyezaliwa, bado inawezekana amri hata ya mfalme ikabatilishwa. Kwa nini? Yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Huyu ndiye aliyebatilisha amri ya Nebukadneza ya kuwatupa kwenye tanuru la moto wakateketee, wakawe majivu huko. Ghafla ile amri ikabatilishwa. Amri ya Wamedi na Wajemi wanasema ikishapitishwa, mfalme katia muhuri, hakuna wa kuiondoa tena. Ikishapitishwa hakuna wa kuiondoa, lazima itekelezwe. Na ndio sababu wafalme wa zamani muhuri wake unakuwa pete, hawezi kuacha ofisini. Akilala analala nao, akiamka anaamka nao, kwa sababu ni hatari. Bwana asifiwe. Ni hatari. Hata mama akiiba tu muhuri akagonga akampa mmoja wa maaskari, unakwenda, maana ina muhuri wa mfalme. Kwa hiyo hairuhusiwi hata mke kuiona hiyo muhuri au kuishika. Ndio sababu unakuwa pete, anatembea nao kwenye kidole. Ni hatari. Kishatoka, go ahead, inaenda kutekelezwa. Sasa mfalme akatoa amri, akasema hawa jamaa tanuri ongeze 7 mara 7, 7 mara 7, sijui iongezwe mara 7, alafu ikiongezwa mara 7 watupe huko. Hapakuwa na mtu wa kubadilisha ile amri, lazima atoke juu. Na huyu ndiye Yesu aliyezaliwa na Bikira Maria, ambaye Biblia inasema amejaa nyota kwenye mabega yake, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake huyu Yesu. Sasa akapewa haya majina yote ambayo mwanadamu hawezi kuwa nayo, na wanadamu walikuwa wanasubiri azaliwe mfalme wa aina hiyo, na akazaliwa kweli, anaitwa Yesu. Sasa unaposoma katika Mathayo ile sura ya 17 ambayo tumeisoma, ndio utajua kwamba huyu jamaa ana mamlaka. Kuna kijana mmoja alikuwa anaanguka na mapepo, mara ametupwa na shetani kwenye moto, mara kwenye maji. Kwa hiyo yule baba hakuwa anafanya kazi nyingine, kazi ilikuwa ni kukea yule mtoto, maana shetani akija atamtupa majini, atamtupa kwenye moto, akizimia anajichubua. Kwa hiyo kila mtu akawa kazi yake ni kuhangaika na huyo mtoto. Wakasikia habari njema, ameingia mjini mtu ambaye uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, mtu ambaye ni mshauri mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu, anaitwa Yesu. Sasa akampeleka mtoto. Siku hiyo hakumkuta Yesu, aliwakuta wanafunzi. Wanafunzi wakamwombea, pepo halikusikia. Wanafunzi wakakemea, pepo halikutoka. Yule jamaa alikuwa na matumaini kule alikotoka, akijua kwamba nikifika kwa Yesu huyu mtoto wangu atakuwa mzima. Bahati mbaya hakumkuta Yesu, lakini hata bahati mbaya sana wale wanafunzi hawakuweza kumtoa pepo. Ghafla Yesu akatokea. Alipotokea yule bwana akaambiwa ndio huyu anakuja mwenyewe huyo. Jamaa Mwenyewe. Kitu cha kwanza aliwashtaki wale wanafunzi. Akasema, Bwana, mtoto wangu anazimia, mara shetani mtupa majini, mara kwenye moto. Kwa hiyo nimemleta kwa wanafunzi wako wamemwombea, lakini hawakuweza. Yesu awaangalia wanafunzi. Akasema, enyi wa imani haba, nitakaa nanyi hata lini? Leteni kwangu. Aliposema leteni kwa nini? Kwa sababu uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Mamlaka ya kifalme iko mabegani mwake. Nguvu za kufukuza mapepo iko mabegani mwake. Nguvu za kuponya magonjwa iko mabegani mwake. Leteni kwangu. Wakampeleka. Walipomfikisha, Biblia inasema Yesu akamkemea yule pepo, akamtia kifafa yule mtoto, pepo likatoka, mtoto akawa mzima na akaondoka kwa miguu yake. Kama uliyekuja mahali hapa unahitaji uponywe, Yesu amesema mleteni kwangu, na Yesu yuko mwenye uwezo wa kifalme, mwenye kufukuza mapepo, mwenye kufukuza majini, yuko mahali hapa. Nguvu zake zinatosha kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Baada ya yule mtoto kuletwa, Biblia inasema Yesu akamfukuza yule pepo, yule mtoto akamzima. Sasa watu wanashangaa, wanafunzi wanashangaa. Mwisho wanafunzi wanamuuliza, Bwana, sisi tumekemea mpaka jasho, mpaka povu, hamna. Umefanya fanyaje? Mbona wewe ulipokuja akatia akaondoka huyo pepo? Unakumbuka kauli ya Yesu? Tumeisoma. Akasema kwa namna hii itoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna mapepo mengine yanahitaji kufunga na kuomba. Na kufunga na kuomba sio wakati yule mwenye pepo amekuja. Kufunga na kuomba kwa maana ya kwamba watu wanajiandaa kwa ajili ya huduma, wanaiombea huduma kwa kufunga na kuomba. Wanapofunga na kuomba, mauti inaondoka, vifungo vinaondoka, mapepo yanaondoka. Mambo magumu silaha yake ni kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Hii ndio silaha ambayo watu wengi huwa wanakosa. Hii silaha, maombi ya kufunga ni silaha inaondoa mauti. Angalia tena, Hamani alichukua pete ya mfalme akagonga muhuri, akasema Wayahudi wote waangamizwe kwenye ufalme wa mfalme Artashasta. Wakati amechukua ule muhuri akatawanya mitaani. Sasa ona, mfalme hajui vizuri, ila mara ya kwanza alimsomesha akamwambia, Bwana mfalme, kwenye ufalme wako kuna watu wabaya, watu wabaya wametoka Uyahudini, na hao watu wabaya desturi yao imefarakana na desturi ya kila taifa. Hivi wewe una habari desturi yako imefarakana na desturi ya kila taifa? Unajua hiyo? Mfalme akasema wametoka wapi? Akamweleza. Alipotoka pale akaenda kuandika barua, akaitia muhuri, Wayahudi wote waangamizwe. Mordekai alijua kwa namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba, maana lile lilikuwa pepo la mauti imerushwa juu ya Wayahudi wote waangamizwe. Kama vile dakika siku chache zilizopita anga letu limekamatwa na roho ya mauti, tukapiga magoti tukaomba siku 35, tukapiga roho ya mauti tukasambaratisha kwa jina la Yesu, utulivu ukapatikana. Alipojua na aliyetoa amri ni mfalme, Hamani ametumia kibali cha mfalme na sheria wa Medi, kisha ingia kwenye muhuri haitoki tena. Alichofanya ni kwenda kwa mfalme wa wafalme. Nebukadnezar, huyo jamaa Artashasta si mfalme, Artashasta ni mfalme, na kwa sababu ni mfalme, wakajua hakuna mfalme aliyekuwa juu ya mfalme isipokuwa Mungu wa mbinguni, isipokuwa Yesu wa uzima. Wakakata rufaa kwa Yesu wa uzima, wakamwambia, soma barua mwenyewe, tumehukumiwa kifo, tunatakiwa tuuawe na tarehe imepangwa, siku hiyo tunaenda kuangamizwa, na wewe unasemaje? Yesu akashuka akaokoa taifa la Israeli kwa sababu ya maombi. Silaha ya kuondoa mauti katika maisha yako ni maombi ya kufunga. Bwana asifiwe. Ile taifa likakombolewa. Nazungumzia aina ya mtoto ambayo tumempata, mtoto wa kiume mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake. Kwa hiyo ile mauti Unajua maombi ya kufunga inamchanganya shetani mpaka anachanganyikiwa. Mpaka anachanganyikiwa. Baada ya ile maombi ya siku 3, Esther akaenda kwa mfalme na hajawahi kwenda pale siku 30. Na akaenda kinyume cha sheria. Na kinyume cha sheria adhabu yake ni mauti. Bado unauawa. Kaondoka. Kufika pale mbele mfalme akamwona, akamkingia na adhabu ya mauti kwa fimbo ya dhahabu, akamnyoshea. Yule mama akaingia. Ingia pale, Hamani yupo, yule adui yupo. Wakala sherehe pale na nini, siku walipopangiana sherehe hakumweleza. Siku ya pili tena wakaenda. Adhabu ya amani, adhabu ya Waisraeli ikabadilika kuwa ya amani. Kwa hiyo nini nazungumzia? Nazungumzia aina ya mtoto ambaye amezaliwa. Kwa nini Yesu yupo? Yesu yupo kwa sababu ya kuwaokoa wanadamu na kuangamiza kazi za shetani duniani. Kazi za shetani lazima iangamizwe na Yesu. Huyo mtoto ameharibiwa miaka nenda rudi na shetani. Amempiga ufahamu. Na kama angepelekwa hospitali, labda madaktari wangesema amepata damage kwenye nerve brain system. Kwa hiyo oxygen haiendi vizuri. Watakuuliza alipata ajali, amegongesha kichwa na ardhi, sijui nini, amepata ajali aina gani. Wangesema hivyo. Lakini nini kipo? Shetani amezuia oxygen, kila saa anazimia. Wakati anazimia na kuhangaika, baba amehangaika, akaja Yesu aliyezaliwa na Bikira Mariamu. Yule yule ambaye Wayahudi walimdharau, yule yule ambaye Wayahudi hawakumtaka, akaja akamfungua yule mtoto. Ndio kazi anayofanya na ndio kazi atakayofanya leo. Unaweza ukalia miaka nenda rudi, kumbe uponyaji wako ni kwa Yesu. Bwana asifiwe. Anayeponya ni Yesu, mwenye mamlaka ni Yesu, mwenye nguvu ni Yesu, anayetenda ni Yesu, anayefungua ni Yesu. Amepewa kibali cha kufungua, amepewa kibali cha kufukuza mapepo, amepewa kibali cha kuponya wagonjwa. Njoo kwa Yesu. Akasema mleteni kwangu. Na macho yako kama utaelekeza kwa Yesu, utasahau taabu yako. Shida zako kama utaelekeza kwa Yesu, utasahau taabu yako. Shida yako kama utaelekeza kwa Yesu, hutakumbuka kama ulikuwa na tatizo la aina hiyo, utasahau kwa jina la Yesu. Akasema mleteni kwangu, na mimi nikuambia ya kwamba njoo kwa Yesu. Ametoa tangazo, si jambo rahisi. Ninakumbuka andiko katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 30. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Eti unawaita watu wenye shida, watu wenye mizigo, unawaambia njoni kwangu. Wewe utataka watu wenye mizigo asubuhi waje nyumbani kwako? Huyu anasema ada mtoto, huyu anasema ninaumwa, huyu anasema mshangazi amelazwa juzi, hana namna. Utataka hivyo? Kama wewe ni mwanaume njoo tangaza, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, tutakuja wote, hata wa kanisa la PRC asubuhi. Tutakuja wote. Lakini Yesu alisimama hadharani kwenye mkutano wa watu maelfu, akajitangaza, akasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kati ya watu 1000 wenye shida ni wangapi? Kati ya watu 10,000 wenye shida ni wangapi? Mwanaume akasimama akatangaza ya kwamba yeye ni pumziko, ya kwamba yeye anaweza, ya kwamba ana nguvu, ana uwezo wa kubeba shida za watu wote. Na huyu ni Yesu, hajawahi kushindwa. Haleluya! Aina ya mtoto aliyezaliwa, yeye hatishwi na matatizo, hatishwi na shida, hatishwi na muda wa shida yako, hatishwi na gharama ya shida yako, hatishwi na wanaoshughulikia shida zako, hatishwi na mazingira uliyokwenda. Ukija kwa Yesu, shida zote zinaondoka. Ndio sababu anasema njoo mleteni kwangu na mimi ninakualika, njoo kwa Yesu. Kija kwa Yesu shida zote zinakwisha. Najua watu nilienda mahali fulani sikupata uponyaji, nimeangaliwa hospitalini, nimeambiwa nenda nyumbani. Maana hospitalini wakisha kuambia wewe rudi nyumbani, maana wanakuambia nenda kafe.
Wameniambia siku zako zinahesabika. Alafu waganga wengine wakutabiria mpaka mwezi wa kufa. Si unajua vitisho vingi. Hata kama hospitalini wamekuambia kwa lugha ya utu uzima, wewe nenda nyumbani. Kwa maana nyingine wewe nenda kafe pole pole wewe. Na kutangazia kwa jina la Yesu, ukija kwa Yesu shida zote zinaondoka. Madaktari wakikwambia hakuna dawa, kwa Yesu kuna dawa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukitikiswa na mazingira ya dunia hii, ukatikiswa na vigezo vya dunia hii ambao wanadamu wamejiwekea, kata rufaa kwa mfalme wa wafalme, kata rufaa kwa Bwana wa mabwana. Esther na Mordekai wakakata rufaa kwa Bwana wa mabwana juu ya mauti inayowakabili, juu ya uangamivu unaokabili, hawakufa. Badala yake maadui zao ndio waliokufa, waliowasha moto ndio walioteketea. Sio wewe hata siku moja, sio wewe, ila anasema leteni kwangu. Amen. Anasemaje? Mleteni. Na mimi nakwambia njoo kwa Yesu, utakutana na jibu la maisha yako. Ninamshangaa yule baba, yaani alipatia yule jamaa nyumbani, ameondoka ndani ya taa ya ndani ya moyo wake inasema hakika mtoto wangu anaenda kupona. Amen. Na akiwa njiani, nilitaka nimwone jinsi alivyokuwa anatembea, anabeba na mtoto wake, anamwahisha kwa Yesu, maana ndani kuna taa inawaka, inatangaza uponyaji, inatangaza uzima, inatangaza mapepo kutoka. Mimi nilitaka kuona ule uharaka alio nao kwenda kwa Yesu, lakini ghafla anakutana na wanadamu. Wanadamu wakajaribu kukemea, matumaini yakaisha. Maana mtoto akufuka. Baada ya muda Yesu anajitokeza, ile taa ikawaka, ikamwambia ndio huyo. Ndio sababu ameenda, anasema nimeleta kwa wanafunzi wako hawakuweza kumponya. Yesu akamwambia leteni kwangu. Yule mtoto akaponya, akawa mzima. Ndivyo itakavyotokea kwako siku ya leo. Ni siku ya uponyaji. Yupo Yesu wa uzima. Usikate tamaa. Simama kwa miguu yako.